Taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba alipohitimu kuwa afisa wa GSU, Mohamed Daud alifunga safari kwenda nyumbani kwao eneo la Barsheba, kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, siku 6 baadaye Mohamed hajulikani aliko na familia yake sasa ina wasiwasi mkubwa kuhusu aliko kijana wao. Francis Mtalaki anatueleza zaidi kutoka Mombasa.
Tarehe 27 Februari ndiyo siku ambayo Mohamed Daud, kijana wa miaka 23 mzaliwa wa Barsheba, kaunti ya Mombasa, alifunga virago kwenda kupokea mafunzo katika kikosi cha GSU, familia yake ikiachwa na matumaini kuwa maisha ya baadaye yatakuwa bora zaidi.
Akisema kwamba nikitoka huko nyumbani mtafurahi, nikitoka huko mahali naenda training, nikirudi hivi nyote mtafurahia. So niombe Mungu nimalize hiyo training yangu vizuri na nitaleta matumaini makubwa katika hii family. Sasa sisi tukasema tuko na wewe brother, popote ulipo tunakuombea kama kawaida.
Na walikuwa na furaha kubwa mnamo Disemba 8 Mohamed alipofuzu. Babake anasema siku ya Alhamisi tarehe 9 aliwapigia simu na kuarifu kuwa anaelekea mtaani Eastleigh kwa shangazie kabla ya kusafiri kwenda Mombasa kesho yake. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kusema naye.
Mimi nafika hapa usiku saa 12:30, nauliza mamake, imefika kwa mamake mdogo kijana. Yeye nasema mimi napiga simu sijaona. Hospitali kituo ya pasi simu yake mteja. Siku hiyo ndio mwisho wake. Sija mara nyingine nataka kuzungumza naye yake ndio mwisho ndio hiyo.
Anasema Mohamed hapana. Anasema wenyewe kwa anakuja nyumbani, lakini sasa kwa tushamtayarishia vyakula nini. Sasa ili pia aje akwa apate hapo chakula kule, alafu ndo lakini hatukumpata, hatumuoni.
Kwa siku 5 sasa mamake Mohamed amekuwa akisononeka. Maandalizi ya kumpokea mwana wao yamegeuka huzuni na mahangaiko.
Naomba tu kwa serikali, mimi hata sina uwezo wote sai, naomba tu unisaidie, munitafutie, kama amekufa pia munieleze, kama iko hai pia munieleze.
Upande wa serikali umethibitisha kuwa Mohamed aliondoka kambini na kuwa uchunguzi kuhusu aliko unaendelea. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.